Karibu sana mwa michezo bana, tuweze kuzungumza kimichezo hapa. Asante sana kwa ambaye umesha subscribe channel yako hii ya BM36 Media. Kabla huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe, kisha weka alama ya kengele bana. Karibu tuzungumze hapa ya kimichezo. Mimi naitwa Boniface Malendeja. E bwana, Stephane Aziz Ki mchezaji wa Da Young Africans ambaye ni raia wa Burkina Faso ambaye alikuwa top scorer katika msimu uliopita ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa kuwa top scorer. Amehusishwa na timu nyingi sana ikiwemo Zamalek, ikiwemo Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hizo, na hizo timu tayari zishatuma ofa nzito kwa Stephane Aziz Ki. Lakini jana tulimsikiliza Engineer Hersi, rais wa Young Africans, akisema kwamba Aziz Ki bado hajasign mkataba kwa timu ya Yanga na upo uwezekano asilimia 60 wa kubaki au kutokubaki, 40 kutokubaki. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki, lakini utakumbuka mkataba wa Stephane Aziz Ki ulikuwa umeisha toka tarehe 14 mwezi wa sita, mwezi uliopita. Leo tunazungumza ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa saba. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki yeye mkataba wake uliisha tarehe 14 mwezi wa sita, na inavyosemekana Aziz Ki amesha sign mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia katika klabu ya Da Young Africans mpaka mwaka 2026 ndipo atakapoondoka katika klabu ya Young Africans. Lakini zinasemekana taarifa kwamba bosi wa Simba Mohamed Dewji Mo ameshatuma ofa kwa Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kuweza kuhamia Msimbazi, huku akituma ofa nzito ambayo ni sign fee ya bilioni 3 na mshahara wa milioni 46 kwa mwezi, ambayo hii ofa inasemekana imemshawishi Stephane Aziz Ki kuja katika mitaa ya Msimbazi. Lakini taarifa ambazo zipo, Stephane Aziz Ki alikataa. Kwa hivyo alikuwa amesha sign mkataba wa miaka miwili. Chukulia kama issue ya Clatous Chota Chama. Chama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 30 mwezi wa sita. Kwa hiyo alikuwa bado hajasaini katika klabu ya Da Young Africans, lakini alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Da Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa ni tetesi, alikuwa bado hajasaini, lakini mkataba wake ulivyoisha tarehe 30 mwezi wa sita, tarehe 1 kap akatambulishwa na Da Young Africans. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki mkataba wake uliisha tarehe 14 mwezi wa sita. Hivyo basi tuzungumze tu kiuhalisia, Stephane Aziz Ki tarehe 14 mwezi wa sita, ukiangalia ni mchezaji mkubwa na timu kubwa zilikuwa zinamtaka kama Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Zamalek walikuwa wanamtaka na ofa ni nzito. Je, mpaka sasa hivi nataka kuniambia Stephane Aziz Ki bado yuko huru? Jibu ni hapana, kwa sababu mpaka sasa hivi zingekuwa klabu tayari zimeshafata na kuweza kutoa ofa nzito. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki yeye amesha sign mkataba wa miaka miwili na leo ametoka nchini kwao, alikuwa mapumziko, amefika Tanzania na ameungana na wenzake kwenda Avic Town pre-season. Akiungana na Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain wa Da Young Africans. Kwa hiyo ukweli ni kuhusiana na hicho. So Stephane Aziz Ki yuko katika klabu ya Da Young Africans. Hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii yawezekana ni kukuza tu mitandao, lakini kweli ni kwamba Stephane Aziz Ki yeye amesha sign katika klabu ya Da Young Africans mpaka mwaka 2026. Inasemekana Tajiri Mo alituma ofa mpaka kwa Pacome Zouzoua, lakini Pacome alikataa, akamwambia bado ina mkataba na Yanga, kwa hiyo alikataa. Lakini pia akaenda kwa Mayele ikabuma, kwa Faisali ikabuma, mpaka Faisali anasemekana alituma hadi tiketi ili akaongee naye Dubai, lakini Faisal alikataa, alisema anaheshimu sana Azam, kwa hiyo hiyo nayo ikabuma. Kwa hiyo zipo stori nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusiana na issue ya Stephane Aziz Ki ambaye yeye mkataba wake uliisha tarehe 14 mwezi wa sita. Swali ni je, mkataba umeisha tarehe 14 mwezi wa sita, mpaka leo bado yuko huru? Hilo ndio swali la kuniuliza. Jibu ni hapana, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye yuko huru akakaa muda mrefu hivyo bila timu yote kuweza kumchukua, kwa sababu ametajiwa ofa nyingi sana, ofa kubwa na Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na Zamalek. Na hii ofa ya Mohamed Dewji Mo Ni ofa nzito, bilioni 3 tunaongelea, sio mchezo, dola 500,000, mshahara milioni 47, 46 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Da Young Africans wamejipanga vizuri kutomwachia Stephane Aziz Ki, kwa sababu Yanga pia nao wao wapo kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wanaangalia, je, tukichukua Aziz Ki akaondoka tukamuuza, je, ni nani ambaye atakuja kukava nafasi ya Stephane Aziz Ki? Ni Chama au labda? Na Chama ukiangalia sasa hivi umri umeshakwenda, japo kuna wakati Chama anaweza kakuofa kitu kizuri tu, hasa katika michuano ya CAF Champions League au Confederation Cup au kwenye michuano ya CAF kwa ujumla au kwenye ligi, kuna kitu ambacho atakuofa. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ana mambo yake mazuri sasa. Sasa changamoto ndio iko hapo. Stephane Aziz Ki kama ikitokea ameenda Simba, basi Yanga ya msimu ujao itateseka sana, hasa katika eneo la kiungo mshambuliaji ambaye Stephane Aziz Ki ni namba 10, ambaye alikuwa anaikava nafasi hiyo katika namba 10 ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ikitokea wamemuuza Stephane Aziz Ki kwenda katika klabu ya Simba, bado na changamoto kubwa sana ya kuweza kufikiria jinsi gani ambavyo wao wataweza kukava nafasi hiyo. Hiyo ilikuwa ni uchambuzi kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye amehusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu kimichezo. Asante sana, endelea kusubscribe, bonyeza neno subscribe hapo kwenye maandishi meusi kisha weka alama ya kengele. Asante sana bana.